Ziara ya wananchi Young Africans mara baada ya kupata mwaliko huko South Africa kwa ajili ya kushiriki kunako michuano ya Toyota Cup imeonekana kuzaa matunda mara baada ya Yanga kufanikiwa kurejea na kombe hilo mara baada ya kuweza kushinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja kati ya michezo mitatu ambayo wameicheza huko, na leo wameweza kumtandika Kaizer Chiefs mabao 4-0. Kaizer Chiefs ameendelea kuonekana mnyonge kwa Young Africans. Tunakumbuka kwamba Kaizer Chiefs ameshawahi kufungwa na Yanga, lakini timu hii amefungwa mabao mengi zaidi na Young Africans katika huo mchezo katika michuano ya Toyota Cup. Young Africans wameonekana kudhamiria kwa dhati katika kikosi chao kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Kocha Miguel Gamondi, namna ambavyo anakitengeneza kikosi, anaonyesha ni kitu gani hasa anakihitaji kunako kikosi cha Yanga. Uzuri mengi mazuri yanaonekana, ubora mkubwa unaendelea kuonekana. Tunajua kwamba Young Africans hawa ambao wanaonekana hivi kuimarika, msimu uliopita walikuwa ni katika ubora mkubwa. Tunajua Yanga walifanikiwa kushinda mabao ya kutosha, lakini zaidi walifanikiwa kubeba kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, tunalijua hilo, lakini bila kusahau kombe la CRDB Federation Cup, bila kusahau walifanikiwa kufika hatua ya robo fainali kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wao. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Zaidi tupe maoni yako kwa namna ambavyo unaendelea kukitazama kikosi cha Young Africans na pre-season yao ambao walienda kuimalizia mara baada ya kuanzia Africa Town, walienda kuimalizia huko South Africa. Utaambia kwa namna ambavyo umeitazama kwa upande wako, itaenda kuzaa, imezaa matunda kiasi gani kuelekea msimu unaokuja, utatujuza pia. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.